Maelfu ya Wakenya wamefika vituoni kupiga kura kumchagua rais wa tano. Ulinzi umeimarishwa kote nchini huku maafisa 150,000 wakipiga doria kuzuia uwezekano wowote wa machafuko. Wakati huo huo, wagombea watatu wa urais wamefanikiwa kupiga kura mapema leo, lakini mgombea wa chama cha Roots George Wajackoyah bado hajapiga kura yake. Tutakufahamisha mambo yanayoendelea, lakini wakati shughuli ya upigaji kura ikiendelea, nimezungumza na Amina Sud, huyu ni meneja wa elimu ya umma kutoka IEBC, na kwanza nimemuuliza zoezi la upigaji kura limefikia wapi mpaka sasa.
Kwa ujumla nitasema yaendelea vizuri. Haikosekani matatizo hapa na pale, kwa sababu urongo asubuhi mara nyingi hata hizo elections zingine asubuhi mapema mara nyingi huwa kuna shida hii shida ile, kisha lakini ikifika mchana huwa kumekuwa sawa, kwa sababu mara nyingine baridi au nini something, yani lazima kutatokea kitu kidogo pale mwanzo mwanzo, lakini kisha kuzoea utaona vitu vikienda sawa. Kwa hivyo kwa ujumla tunaweza kusema mpaka sasa mambo yaenda vizuri.
Kuna baadhi ya maeneo ambayo tumeshuhudia upigaji kura ulianza kwa kuchelewa mno kwa sababu ya vifaa kutofika kwa wakati. Kulikuwa na hali fulani ya wasiwasi kwamba wapiga kura wanataka kupiga kura na hakuna vifaa vya kupiga kura. Hali hii katika baadhi ya maeneo imetatuliwa.
Ya, imetatuliwa. Walichelewa kufika kweli, kwengine ilikuwa ni sababu hivyo hivyo ulivyosema, lakini kwingi kushafunguliwa. Naweza kusema kama sasa hivi karibu zote zishafunguliwa. Ilikuwa kunao shida, kunao kwengine kama Lamu, najua kunao polling station fulani ambao walikuwa zimechelewa kufunguliwa. Kunao huko Western pia kunao mahali ambako ilikuwa zimechelewa, lakini sasa hivi karibu vituo vyote washapokea material zao na wameanza kazi.
Changamoto zimetokana na nini kwamba labda vifaa vya kupiga kura vilichelewa kufika katika baadhi ya maeneo?
Tuseme ni yaweza kuwa pia ni kama hizo ballot paper zingine zilikuwa kuna mix up, wenye kupaki huko Greece wamechukua ya huku wamepeleka huku, lakini si nyingi kusema la kweli inafanyika hivyo. Kwa hivyo kitambo cha kufungua na kuhakikisha kama hii ni ya kwako, hii si ya kwako, nafikiri hiyo ndio iliyochelewesha. Na kawaida ballot paper hatuleti mapema. Ballot paper ni kitu ambacho huwa chaletwa mwisho kabisa. Lao ingekuwa twaruhusiwa kufungua mapema, ingejulikana mapema na tungeweza kupeleka vile vitu, kila kitu mahali pake.
Jana tume ilitangaza kwamba katika baadhi ya majimbo uchaguzi wa wadhifa wa ugavana utaahirishwa kwa muda hadi mambo yatakavyotatuliwa. Kulikuwa na matatizo ambayo ilieleza ilijitokeza, ni yapi haya?
Moja ilikuwa ni wenye kututengenezea hizo ballot paper walikosea, wakatengeneza kama Mombasa tuseme, walitengeza ballot paper za Mombasa, lakini majina ya candidate wakachukua ya Kilifi. Kwa hivyo urongo, watu wa Mombasa hawezi kupigia mtu wa Kilifi. Kwa hivyo hiyo ikawa ni sababu ya kuwa Mombasa governor haitoweza kupigwa kura wakati huo. Kwa hivyo hizo ndio katika sababu ambazo zilitokea.
Na
Hata ya Kakamega shida ilikuwa ni hiyo hiyo.
Sasa mpangilio wa upigaji kura utatangazwa tena baadaye.
Utatangazwa baadaye.
Naam, na vipi kuhusu maeneo ambayo vituo vya kupiga kura vilianza shughuli kwa kuchelewa? Vipi muda utarefushwa hadi baada ya muda unaoruhusiwa kisheria?
Kabisa. Kama ilikuwa wameanza wakapoteza dakika 10, watarejesha dakika 10 zao, na wakiwa wamepoteza masaa pia masaa yataregeshwa baadaye. Kwa hivyo tuwatarajie badala ya kumaliza saa 11 hao watamaliza kama wamepoteza masaa mawili, matatu, manne, yataongezwa huko mwisho. Kwa hivyo itamalizika usiku.
Naam, sasa hivi umesema uko katika baadhi ya vituo ama umetembelea baadhi ya vituo. Vipi, umeona mchakato wa upigaji kura unaenda kwa kasi ama ni kwa kujikokota?
Mimi huku nilioko kwaitwa Bohora Primary School iko Westlands, na nimeona wako na spidi kidogo. Sijui huko kwengine mpaka sasa, lakini nimeenda hiyo na nafikiri nitakwenda na chengine. Mpaka sasa naona kidogo spidi iko juu, kwa sababu watu hata kwenye line wamepungua sana. Sijui ni voter turnout iko chini, lakini kwa upande wa kufanyiwa wakiingia hiyo shughuli hatakuwa hata less than, yani chini ya dakika 5 kwa kila mpiga kura.
Naam.
Kwa hivyo nina imani hapa yaenda faster.
Umetaja kitu kuhusu kujitokeza kwa wapiga kura. Kwa kweli tumeshuhudia katika baadhi ya vituo idadi ndogo mno. Hii bila shaka inatoa ujumbe fulani hapa katika baadhi ya maeneo.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Na mimi kama meneja wa upande huo wa kusomesha watu wajitokeze, Inanitia wasiwasi yani, naomba tu pengine wanangoja mpaka saa mchana, lakini hiyo imekuwa ni trend ya nchi. Kawaida watu wetu huchelewa sana kuja kupiga kura, wengine hata waweza kuja saa 10 ndo waanze kupiga kura. Kwa hivyo si kitu cha maajabu yani kwa Wakenya.
Naam, swali la mwisho ni kwamba kuna huu mfumo wa kielektroniki wa kuwatambua wapiga kura katika vituo vya kupigia kura katika baadhi ya maeneo umeonekana kufeli na kulazimika tena kutumia madaftari yale. Vipi kuhusu swala hili?
Kusema la kweli, kabla kutumia daftari kuna namna ingine inaitwa alphanumeric ambao huwa ukiweka ile namba yake ya mtu kitambulisho au kama ni hiyo ya pasipoti na ukiweza kuionekana. Kwa hivyo wengi wametumia alphanumeric kuliko kutumia daftari, kwa sababu daftari ni kilioko ndani ya daftari ndio hicho hicho kiliokuweko kwenye ule mtambo. Kwa hivyo sidhani kuwa utaweza kuonekana kwenye daftari huwe hukuonekana kwenye mtambo, labda huo mtambo huo umezimika kabisa.
Naam, ni Amina Sud, huyu ni meneja wa elimu ya umma wa tume ya uchaguzi nchini Kenya IEBC niliyezungumza naye.
Nam, basi tunapozidi kusonga mbele ni kwamba wakati shughuli ya uchaguzi ikiendelea nchini Kenya, rais anayeondoka madarakani Uhuru Kenyatta tayari ameripotiwa kupiga kura yake leo asubuhi katika eneo bunge la Gatundu akiandamana na mkewe, familia na baadhi ya maafisa wakuu serikalini. Kupata picha kamili kuhusu hali inavyoendelea katika eneo la Mlima Kenya kwa ujumla, nimezungumza na mwandishi habari Edwin Mbugua kutoka redio mshirika Redio Maisha nchini Kenya.
Naam, bila shaka hivi sasa niko katika eneo la ama kituo cha kupigia kura cha Kahuho, eneo bunge la Kieni katika kaunti ya Nyeri. Eneo hili la Kieni ndilo lina idadi kubwa hasa ya wapiga kura katika kaunti ya Kieni, likiwa na takriban wapiga kura 114,000 na lina wadi 8 kwa jumla. Kwa hivyo ni eneo ambalo linatazamiwa hasa kuweza kuamua ama viongozi wa eneo hili la Kieni. Mapema hii leo nilikuwa katika eneo bunge la Mathira, katika kituo cha kupigia kura cha Sagana ambako mgombea mwenza wa mgombea wa urais kwa chama cha UDA Rigathi Gachagua alikuwa akipiga kura pale.
Naam.
Alipiga kura pale mwendo wa saa 1 na baada ya kupiga kura aliweza kuzungumza na wanahabari na kusifia shughuli nzima ya kupiga kura na kusifia tume ya uchaguzi humu nchini IEBC kwa mikakati na taratibu ambazo imeweka za kupiga kura.
Labda Edwin, tuseme shughuli ilianza jinsi ilivyotarajiwa, ilifunguliwa kwa wakati na kila kitu kiko kulingana na vile inavyotarajiwa kwa wapiga kura kuendelea na shughuli hii bila utata wowote.
Naam. Naam, bila shaka hapa katika eneo la Mlima Kenya na kaunti ya Nyeri, katika maeneo mengi shughuli ilianza kama ilivyoratibiwa saa 12 asubuhi. Vifaa vya kupigia kura vilikuwa pale, orodha ya wapiga kura ilikuwa tayari pale, na wengi wa wapiga kura walikuwa wamepanga foleni kabla ya saa 12.
Unazungumziaje hali ya usalama katika mchakato mzima huu wa upigaji kura katika eneo lilo?
Hali ya usalama vilevile imeimarishwa. Hapo jana tulikuwa na mazungumzo na naibu kamishna katika kaunti hii ya Nyeri, na aliweza kusema kwamba kila kituo cha kupigia kura kuna maafisa wa polisi, na ndivyo katika vituo vyote ambavyo tumeweza kutembelea kuna maafisa wa polisi pale na usalama umeimarishwa. Kufikia sasa hatujaweza kupata visa vyovyote vya utovu wa usalama.
Na labda umeweza kuzungumza na wapiga kura kuonyesha kwamba wameridhika na shughuli hii ama vipi?
Naam, nimeweza kuzungumza na baadhi ya wapiga kura, wote wameridhika na shughuli ya kupiga kura, wakisema kwamba taratibu ambazo zimewekwa pale ni haziwachanganyi. Kwa hivyo hapa katika kaunti ya Nyeri kufikia sasa shughuli inaendelea kama ilivyoratibiwa, lakini jambo ambalo Wakenya hasa wanaangazia katika eneo hili la Mlima Kenya ni iwapo Wakenya, watu wa eneo hili watajitokeza kwa idadi kubwa kupiga kura. Na katika kwa jumla maeneo ambayo tumetembelea ni kwamba ikilinganishwa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 idadi ya wapiga kura iko chini.
Naam.
Mbunge wa eneo hili Kanini Kega, baada ya kupiga kura katika shule hii ya msingi ya Kahuho, ameweza kuzungumza na wanahabari na akasema kwamba idadi ndogo ambayo inashuhudiwa ya wapiga kura katika eneo la Mlima Kenya inachochewa hasa na eneo hili kutokuwa na mgombea wa urais kuanzia mwaka 1992 hadi kufikia sasa ni mara ya kwanza eneo hili halijakuwa na mgombea wa urais.
Naam, huyo ni mwandishi habari Edwin Mbugua kutoka redio mshirika Redio Maisha nchini Kenya.
Tatu, shughuli inaendelea kote nchini Kenya na Eldoret, mgombea wa nafasi ya urais na naibu wa rais Kenya William Ruto amepiga kura kijijini kwake katika eneo la Eldoret. Hii ni kaunti ya Uasin Gishu, mapema leo akiwa ameambatana na familia yake, ambapo baada ya kukamilisha zoezi hilo alisema anaona uchaguzi huu ni wa tofauti, kwani Wakenya wengi wamejitokeza ili kupigia kura sera na mpango ulio sahihi kwa muhula ujao.